Na mtazamaji, Waziri Fred Matiang'i sasa amedokeza uwezekano wa kupunguzwa kwa bei ya mafuta nchini kufuatia malalamishi ya wadau na hata Wakenya kufuatia ongezeko la bei.
Na Waziri Matiang'i, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya miradi kwenye baraza la mawaziri, akitangaza kwamba mkutano wa idara mbalimbali zinazohusika utafanyika juma hili ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Na alikuwa akizungumza wakati wa mkutano wa kuchangisha pesa kwa ujenzi wa kanisa eneo la Isinya, kaunti ya Kajiado.
Shida yote ambayo tumezungumzia, we have been listening to these issues and my colleagues in cabinet who are here understand mambo ya bei ya mafuta, challenges kwa energy sector. Wiki hii kufuatia yale mabadiliko yalifanywa na Mheshimiwa Rais last week, we will start an aggressive program of addressing some of these challenges in the energy sector. Na nina hakika the price of fuel will not only come down, but even the bills we are paying for electricity, we are going to work hard to ensure that they come down also. We are committed on this. We have been given this assignment sometime this week. We will be having a meeting with stakeholders. Hata mimi mwenyewe nitaenda huko with my colleagues in the sector to ensure that the recommendations that were made by that task force na ile kazi Mheshimiwa Rais ametuambia tufanye, tutaifanya.